Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya azindua rasmi ripoti ya mapendekezo ya jopo la maridhiano maarufu kama BBI. Maandamano ya kupinga mauaji yanayoendelea huko Beni yafanyika DRC. Hujambo, natumai umekuwa na siku tulivu. Karibu fuatane nami Mary Mgawe kwa habari za Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Na hivi leo basi tunaanzia DRC ambapo maandamano yanaendelea kwa siku ya tatu huko Goma, mashariki mwa Kongo, huku waandamanaji wakitaka jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka nchini humo kwa madai kuwa wao wako pamoja na jeshi la taifa wameshindwa kulinda usalama wa wananchi kutokana na mashambulizi ya makundi yenye silaha. Ripoti zinasema watu wengine 15 wameuawa leo katika eneo la Oicha, Beni, na waasi wanaodhaniwa kuwa kundi la ADF. Mapema leo polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi na kupiga risasi hewani kuwatawanya waandamanaji mjini Goma, lakini kwa dakika za mwisho uongozi wa polisi nchini umetoa wito kwa polisi wasijaribu tena kutumia risasi za moto kwa sababu waandamanaji hawana silaha. Hata hivyo, wakati mwingine waandamanaji hao wamekuwa wakiwatupia polisi mawe.
MONUSCO itoke Mkongo, ndio tunataka na leo watatoka.
Mimi naitika MONUSCO irudie kwabo, tuone kama tutapata usalama. Na tunashirika sana sie ba mama Nord Kivu yote tunashirika.
Si vita ya Beni haiishe. Ba président beko na kuya umu Mkongo, vita ya Beni haiishe. Hatuyuni politique kaniko pale juu ya vita ya Beni.
Taki hata nisikie lisasi moya mwinchi yangu. Mimi napenda nitembee de 19h à 0h, niko libre, hakuna mananigusa.
Katika muda wa wiki mbili zilizopita watu zaidi ya 20 wameuawa katika maeneo ya Kivu Kaskazini katika mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na makundi yenye silaha hasa kundi la ADF. Waandamanaji wanasema wataacha kuandamana pale tu MONUSCO itakapoondoka. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta leo amezindua rasmi ripoti ya mapendekezo ya jopo la maridhiano maarufu kama BBI linalotarajiwa kuwa na tiba ya matatizo ya kisiasa ambayo yamekuwa yakisibu nchi hiyo kila baada ya uchaguzi mkuu. Ripoti hiyo inatoa suluhu kwa ushindani au siasa za kikabila, ukosefu wa maadili ya taifa, kutokuwepo kwa ushirikishwaji wa wote serikali, kuhujumiwa kwa ugatuzi, utovu wa usalama, ufisadi, ukosefu wa haki katika uchaguzi, kati ya mengine. Hapa Ubabdi anafafanua zaidi.
Ripoti ya jopo la maridhiano hatimaye imezinduliwa rasmi hii leo na Wakenya wameshuhudia na kuelezwa ni yapi ambayo yatakuwa katika ripoti hii na mapendekezo yake huenda sasa yakabadili katiba ya Kenya miaka 9 sasa. Baadhi ya mapendekezo ambayo yametolewa hii leo ni kuwa majimbo 47 yatasalia ilivyo, rasilimali zitaongezwa kuanzia asilimia 35 hadi 50 ikilinganishwa na sasa majimbo yanapokea asilimia 15. Na mfumo wa uongozi wa majimbo huenda akabadilika sasa, kwani ikiwa gavana atakuwa ni mwanaume basi ni sharti naibu wake awe ni mwanamke ili kuwafikia usawa wa jinsia. Na maeneo bunge yatasalia yalivyo. Katika masuala ya ufisadi, yeyote atakayefichua ufisadi, kwa kimombo anafahamika kama whistleblowers, basi watapokea pesa asilimia 5 katika ufisadi. Na hakuna afisa yeyote wa serikali ambaye anafanya kazi katika serikali atapatiwa kandarasi yoyote, na kandarasi hiyo iwe ni kazi ya serikali. Na kabla ya kupata nafasi za serikali, basi mtu atatakiwa kutangaza utajiri wake. Lakini haya yote hatuwezi kuondoka kabla ya kupata maoni ya Mkenya. Kumbuka ripoti hii ya jopo la maridhiano ambayo imezinduliwa leo imeweka wazi uvumi na dukuduku ambazo zilikuwa katika mabaraza vijijini na hata majukwaa ya kisiasa.
Nafikiri yale ambayo yamekusanyika na yale ambayo yameletwa leo hayatibu tatizo hili, kwa sababu kumekuwa kuna matatizo kwamba baada ya uchaguzi kuna baadhi ya Wakenya ambao wanahisi kwamba hawako serikalini, kwa sababu siasa za Kenya zilivyo zina misingi yake pia katika misingi ya kikabila. Na wakati ambapo mshindi ni mmoja na ni rais akichukua wadhifa huo, wengine wanajisikia kwamba hawapo kwenye serikali hiyo. Kwa hivyo kwa sasa ilivyo ni kwamba yale mapendekezo ambayo yapo hayaleti ule mshikamano, hayajumuishi kila mtu.
Imeangazia mambo mengi na mengi yatakuja kuleta ufanisi katika taifa la Kenya, hasa kwanza upande wa gender.
Ikiwa akina mama watakuwa governor na deputy iwe ni mwanaume, hiyo itakuwa ni jambo la maana.
Wache mambo kama ya uchochezi, mambo kama ya corruption, watu waendelee kufanya kazi na tuwe pamoja sisi sote, na tukifanya kazi yetu, uongozi ule mzuri katika kwa watu wote wa Kenya.
Muhimu zaidi ni ya kuweka wananchi wote pamoja. Sisi hatutaki serikali ya watu wawili wanashikana, the winner take it all, kwa sababu hiyo ndio inaleta chaos after every 5 years.
Niseme ya kwamba nimeisoma kidogo, lakini kuna mahali ambapo nilikuwa nikisema sijaiona vizuri ikitajwa mambo ya ufisadi, hatujaona vizuri vile wameweka kamili. Wale ambao wanafanya ufisadi ni wale ambao wanafanya serikali, hasa katika kipengele ya 21. Na wakija hapa hatujasikia vizuri wale viongozi wakiiba, tunataka waende aside.
Ni maoni ya Wakenya kuhusu ripoti ya jopo la maridhiano ambayo imezinduliwa hapa jijini Nairobi. Mimi ni Hubbah Abdi, VOA Nairobi.
Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeelezwa kusikitishwa na namna uchaguzi wa serikali za mitaa nchini humo ulivyofanyika mwishoni mwa juma. Katika taarifa iliyotolewa leo, ubalozi huo umesema umesikitishwa na taarifa za ukiukwaji wa utaratibu na kanuni za uchaguzi huo kulikofanywa na wasimamizi wa uchaguzi kwa kiasi kikubwa na kuwatenga wagombea kutoka vyama vya upinzani katika mchakato huo. Ubalozi huo umesema utaratibu wa uchaguzi huo unazua maswali kuhusu uhalali wa mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Aidha, katika tamko hilo pia ubalozi wa Marekani umeeleza kusikitishwa kwake na hatua ya serikali ya Tanzania kukataa kutoa vibali kwa wakati kwa waangalizi wanaokubalika na mashirika yenye uzoefu na hivyo kuondoa imani kuwa mchakato huo ulikuwa halali. Vyama vya upinzani nchini Tanzania vilisusia uchaguzi wa serikali za mitaa baada ya idadi kubwa ya wagombea wao kuenguliwa kushiriki katika uchaguzi huo.
Watu 6 wameuawa katika milipuko tofauti mjini Baghdad, Iraq, baada ya vilipuzi vilivyokuwa vimebebwa kwa pikipiki pamoja na bomu lililotegwa kando mwa barabara kulipuka katika sehemu tatu zenye idadi kubwa ya Washia. Vifo hivyo vimeripotiwa wakati maandamano makubwa ya kupinga serikali yanaendelea mjini Baghdad na maeneo ya kusini yanayokaliwa na Washia. Watu kadhaa wamejeruhiwa na wanatibiwa katika hospitali ya Baghdad. Hakuna kundi limedai kuhusika na milipuko hiyo ambayo ni ya kwanza katika mji mkuu wa Baghdad baada ya miezi ya utulivu. China imeshitumu nchi zilizoendelea ikiwemo Marekani kwa kutofanya ya kutosha kukabiliana na kuongezeka kwa joto duniani. Shutuma za China zimetolewa wakati Umoja wa Mataifa unajiandaa kwa kongamano litakalojadili maswala yenye utata likiwemo la mabadiliko ya hali ya hewa. China ambayo ni ya pili kwa uchumi mkubwa duniani na mchafuzi mkubwa wa mazingira kutokana na hewa ya carbon, imekuwa ikisisitiza kwamba nchi zilizoendelea zinastahili kuchukua hatua za haraka kutunza mazingira. Waziri Mkuu wa Lebanon anayeondoka Saad Hariri amesema kwamba hataongoza serikali ijayo, ikiwa ni hatua inayolenga kuharakisha uundaji wa baraza jipya la mawaziri katika nchi hiyo inayogubikwa na maandamano. Maandamano yanayotaka mabadiliko kamili katika mfumo wa kisiasa yameendelea katika nchi hiyo ndogo ya Mediterania tangu katikati ya mwezi Oktoba na kumlazimu Saad Hariri kujiuzulu kwa baraza lake la mawaziri Oktoba 29. Mamia wakulima nchini Ufaransa waliokasirishwa na mikataba ya kimataifa kuhusu biashara na sera za serikali wameendesha trekta katika barabara kuu hadi mjini Paris na kutatiza usafiri, ikiwa ni sehemu ya maandamano yanayomkabidhi Rais Emmanuel Macron. Trekta za wakulima hao zimekuwa na mabango yaliyoandikwa maneno ya kumtaka Macron kuwapa jawabu la matatizo yanayokabili sekta ya kilimo ya Ufaransa. Na mahakama maalum inayoshughulika na kesi za ugaidi nchini Bangladesh imehukumu kifo wanachama 7 wa kundi la wapiganaji lililopigwa marufuku kwa kuhusika na shambulizi katika mgahawa mjini Dhaka lililoua zaidi ya watu 20 Julai 1 mwaka 2016 wengi wakiwa raia wa kigeni. Jaji Mujibur Rahman amewapata wanaume hao kutoka kundi la wapiganaji la Jamaat-ul Mujahideen na makosa kadhaa ikiwemo kupanga shambulizi hilo, kuunda mabomu na mauaji.
Zimbabwe, madaktari waandamizi katika hospitali za umma nchini humo wamefanya mgomo Jumanne kupinga kuondolewa kwa wenzao wa chini yao ambao walikuwa wanapinga malipo kwa takriban miezi mitatu, hali iliyoongeza mzozo nchini humo katika sekta ya afya. Zimbabwe inashuhudia mzozo wa kiuchumi kwa mwongo mmoja uliosababisha ugumu wa maisha. Madaktari waandamizi waliendelea kutoa huduma za dharura baada ya wenzao kuacha kufanya kazi Septemba 3 kudai malipo zaidi ya mishahara. Takriban madaktari 448 wamefutwa kazi na wengine wanasubiri kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Chama cha madaktari nchini humo katika taarifa yao ya maandishi kimesema hakiko katika nafasi ya kutoa huduma za dharura kuanzia Novemba 26 hadi pale madaktari waliofutwa kazi watakaporejeshwa. Wanawake kote Ulaya na kwingineko duniani wiki hii wamezitaka serikali zao kuchukua hatua dhidi ya kusambaa kwa manyanyaso ya wanawake na wasichana. Umoja wa Mataifa umesema theluthi moja ya wanawake wameshawahi kukumbwa na manyanyaso au ghasia nyingine za kingono katika maisha yao. Nusu ya wanawake waliouawa kwa ghasia wamefanyiwa hivyo na wapenzi wao au wanafamilia. Umoja wa Mataifa umeitaja Novemba 25 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kutokomeza manyanyaso dhidi ya wanawake. Hadija Riami anasoma ripoti ya Zlatica Hoke.
Matukio ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza manyanyaso dhidi ya wanawake yalihusu shughuli mbalimbali kuanzia maandamano ya mitaani na kumbukumbu kuhusu waathirika pamoja na maonyesho. Huko nchini Ubelgiji, waandaaji walionyesha viatu vyekundu ikimaanisha kuwa wanawake wameuawa na manyanyaso. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba manyanyaso dhidi ya wanawake lazima yatokomezwe kwa sababu yanatishia amani na usalama ulimwenguni.
A culture of violence against women also has serious consequences for our efforts to eradicate poverty and promote inclusive, sustainable development.
Utamaduni wa manyanyaso dhidi ya wanawake pia yana matokeo mabaya sana kwa juhudi zetu za kutokomeza umaskini na kuhamasisha kuwajumuisha watu wote na maendeleo endelevu.
Violence prevents women from participating
Manyanyaso yanazuia wanawake kushiriki katika maeneo yote katika jamii.
in all areas of society.
Serikali ya Ufaransa imetumia maadhimisho hayo kutangaza hatua mpya za kuwalinda wanawake.
D'abord, le gouvernement consacrera l'année prochaine plus d'1 milliard d'euros à l'ensemble des actions en matière d'égalité entre les hommes.
Mwaka ujao serikali itawekeza zaidi ya euro bilioni 1 kwa hatua zote zinazohusiana na usawa kati ya wanaume na wanawake.
Cadre de cette somme, nous dédierons 360 millions à la lutte contre les violences faites aux femmes
Kati ya fedha hizo, euro milioni 360 zitatengwa mahususi kupambana na manyanyaso dhidi ya wanawake katika mwaka mmoja.
en une année.
Shirika la kimataifa la polisi Interpol limewakumbusha watu kuhusu jukumu lao kimaadili katika kuripoti usafirishaji haramu wa binadamu na kutumiwa vibaya kwa wasichana na wanawake endapo watashuhudia vitendo hivyo.
71% of human trafficking victims worldwide are women and girls, with three-quarters subjected to sexual exploitation.
Asilimia 71 ya waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu kote duniani ni wanawake na wasichana, huku robo tatu wakinyanyaswa kingono. Ombi la Interpol ni kukumbusha kuwafikisha mbele ya sheria watoro wa sheria ni jambo la msingi kushirikiana kutekeleza sheria ya kimataifa.
Interpol's appeal is a reminder that bringing fugitives to justice is a fundamental part of international law enforcement cooperation.
Nigeria imezindua daftari la kwanza la kitaifa kuhusu watuhumiwa wa manyanyaso ya ngono, lengo likiwa ni kumaliza utamaduni wa kuwalinda wabakaji badala ya kuwalinda waathirika.
It's time for the women's groups and men's group and every well-meaning organization to re-emphasize to community members that rape is not a divine justice issue.
Wakati umefika kwa makundi ya wanawake na wanaume na kila taasisi kusisitiza tena kwa wanajumuiya kwamba ubakaji si suala la haki ya Mungu.
Leaving it to God is not an option.
Kumwachia Mungu si njia mbadala, njia inayotakiwa ni ya kisheria.
Seeking an option. Seeking justice is an option.
Lakini si kila mmoja anafurahia hatua hizi mpya kwa kuwalinda wanawake. Chama cha Vox cha mrengo wa kulia huko nchini Spain kimekataa kutia saini azimio la vyama vyote kulaani manyanyaso dhidi ya wanawake.
Kuna wanaume pia ambao wanaathiriwa na manyanyaso kutoka kwa wanawake na wanauliwa, na wake zao nao lazima walindwe.
Mamlaka nchini Uturuki awali ilipiga marufuku maandamano mjini Istanbul, lakini baadaye waliruhusu kwenye maeneo fulani. Polisi walitumia spray ya pilipili kuwatawanya waandamanaji ambao walitumia njia nyingine. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Hadija. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tutarejea baada ya matangazo haya. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Barabara kabisa. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Raia wa Namibia wanapiga kura leo huku chama tawala kikikabiliwa na changamoto tangu ilipopata uhuru wake katika takriban miongo mitatu iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, kuna wapiga kura milioni 1.3 waliojiandikisha kuchagua rais na wabunge. Chama tawala SWAPO kimekabiliwa na tuhuma za rushwa na uchumi mbovu. Wakati huo, zaidi ya watu 700,000 kati ya watu milioni 2.5 wa nchi hiyo walijiandikisha kupata msaada wakati wa ukame ulioharibu nchi. Rais Hage Geingob anakabiliwa na upinzani ndani ya chama chake. Mgombea huru Dr. Panduleni Itula ambaye analenga asilimia 46 ya vijana wasiokuwa na ajira. Uchaguzi huo unahusisha baadhi ya wapiga kura 400,000 waliozaliwa Namibia kabla ya uhuru. Itula alifanya maamuzi ya dakika za mwisho kukosoa kisheria matumizi ya mashine za kielektroniki katika uchaguzi huo, lakini ulitupiliwa mbali. Nchi hiyo ni ya kwanza katika nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara kutumia mashine za aina hiyo. Geingob baada ya kupiga kura leo alitoa wito wa amani akisema uchaguzi ni ushindani na sio vita. Maelfu ya Wapalestina wameandamana hadi Ukingo wa Magharibi jana kupinga mabadiliko ya sera ya hivi karibuni ya Marekani kuhusu makazi ya Wayahudi. Maandamano hayo yalijumuisha watu waliokuwa na bendera wakiimba kuwa ni lazima watembee katika mitaa kupinga msimamo wa Marekani kuwa hawana imani tena na ukazi huo na imekiuka sheria za kimataifa. Baadhi ya waandamanaji walichoma matairi na kurusha mawe kwa wanajeshi wa Israel. Vikosi vya usalama vilijibu kwa kufyatua gesi ya machozi, kurusha magruneti kwa lengo la kutawanya waandamanaji. Hakuna majeraha makubwa yaliyotokea kwa waandamanaji. Utawala wa Rais Trump ulitangaza wiki iliyopita kuwa inaachana na msimamo uliokuwa nao kwa takriban miaka 40 wa kutotambua uhalali wa makazi ya Wayahudi katika Ukingo wa Magharibi. Wakati huu ripoti kadhaa zikionyesha wasiwasi wa dunia kuingia katika hatari ya ukosefu wa chakula kutokana na mabadiliko makubwa ya tabia nchi, huku nchi maskini duniani zikiwa katika hatari kubwa zaidi. Ripoti ya hivi karibuni ya shirika la Oxfam imeonyesha kuwa watu zaidi ya milioni 52 barani Afrika wapo hatarini kuingia katika baa la njaa kutokana na athari za mabadiliko hayo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Nchi za Kenya, Ethiopia na Somali zimekumbwa na hali ya ukame huku viwango vikubwa vya joto vikirekodiwa katika ukanda wa bahari ya Hindi, hali inayosababisha mvua kubwa na mafuriko huko Kenya na Sudani Kusini, hali ambayo imehatarisha uzalishaji wa vyakula na mifugo kufa, huku watu zaidi ya 900,000 Sudani Kusini wakiathirika na mafuriko hayo. Nayo Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi hizo 18 imeshuhudia athari za mabadiliko hayo, ikiwemo kupata mvua zisizo na uhakika na kwa kiwango kisichotarajiwa, hali ambayo imesababisha upungufu wa chakula kwa baadhi ya maeneo. Ni hali inayotishia usalama wa maisha hasa barani Afrika, ambapo licha ya kuwa inachangia kiduchu katika uchafuzi wa mazingira, lakini athari zake ni kubwa. Rebecca Munda ni mkurugenzi wa shirika linaloshughulika na mazingira la Forum CC. Anasema nchi za Afrika na dunia zinapaswa kuweka mkazo katika utekelezwaji wa makubaliano ya Paris, ikiwemo kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa.
Nchi zinazozalisha gesi joto kwa kiasi kikubwa hawawajibiki. Ni walifanya commitment kwamba kila mwaka watatoa takriban dola milioni 1 kwa nchi ambazo zinaathirika zaidi, kuhakikisha kwamba tunaweza kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na hii ahadi imeshindikana kutekelezeka. Na Nchi ambazo zinaathirika zaidi ndio zina uchumi mdogo, kutokana na rasilimali zao wameshindwa kuweza kutatua haya matatizo.
Wananchi ambao ndio hasa wanaoguswa na athari hizi ni lazima kupatiwa elimu na njia mbadala ya kujikimu kimaisha na uzalishaji ikiwemo kilimo.
Pia lakini mabadiliko ya tabia nchi yana fursa za kibiashara. Ni namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuwa na wabunifu kutokana na hii hali ngumu tulionayo, kutokana na huu ukame tulionayo, watu wabuni namna ya kufanya maisha yaendelee.
Mwezi ujao mkutano wa kimataifa wa mazingira kwa mwaka huu wa COP25 utafanyika huko nchini Hispania. Wanaharakati wa mazingira wanataka nchi za Afrika kuwa na sauti ya pamoja kushinikiza nchi zinazochangia uchafuzi wa mazingira kwa kiwango kikubwa kuwajibika, hasa kusaidia uhimilivu wa athari za uharibifu huo, ikiwemo teknolojia za nishati ya jua na uzalishaji wa chakula. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Hatua ya bunge la Kenya kupitisha sera ya maendeleo kwa vijana mwaka 2019 imeibua upya matumaini kwa vijana wabunifu wanaolenga kujiendeleza kiuchumi. Ripota wetu Salma Mohamed anaangazia kijana mmoja anayejaribu kubuni kiwanda cha kugeuza makumbi ya nazi kutoa kawi isiyochafua mazingira.
Nazi ni miongoni mwa mimea muhimu katika pwani ya Kenya. Hii ni kutokana na faida za mti huo. Utapata makuti, mbao au kuni, nazi na pia makumbi. Lakini hautakosa kufurahia maji ya madafu wakati wa jua kali ukiwa pwani ya Afrika Mashariki. Maji ya dafu yana faida zake kiafya, lakini unapomaliza kunywa maji yake, makumbi yanakwenda wapi? Hizi ni taka ambazo hazina faida. Lakini kwa kijana Alex Khaimba, hii ni faida. Malighafi ya kiwanda chake cha kutengeza kawi isiyochafua mazingira. Ingawa ameshindwa kukianzisha kiwanda hicho kutokana na ukosefu wa fedha, Alex anasema uvumbuzi wake utatunza mazingira kwa kuondoa uchafu na kutoa kawi nafuu.
So kila siku najiuliza, minazi imetumika kufanya vitu vingi sana. Tunatengeneza makuti, tunatengeneza fagio, kuna mafuta ya kupikia, tunatumia pia kupika ndani ya nyumba, kuna kuni kama vifuvu. So nikaenda nikafanya utafiti wangu nikagundua tunaweza tumia magamba haya ya madafu kutengeneza mafuta ya bioethanol ambayo ni mafuta safi ya katika upishi katika nyumba.
Tunampata Alex katika harakati za kukusanya makumbi mjini Mombasa. Makumbi haya yatasagwa na kuchanganywa na kemikali kabla ya kufundikwa ili kutoa mafuta kwa jina bioethanol. Alex ana imani kuwa mafuta haya yatawafaidi watu wa kipato cha chini kama kina mama hawa katika mitaa ya mabanda.
Producer mkubwa kabisa wa bioethanol duniani ni Brazil. Na Brazil wanatumia vitu vingi kutengeneza bioethanol. Wanatumia miwa, molasses, wanatumia pia nazi, wanatumia maganda ya mananasi, maganda ya watermelon. So duniani kuna watu wanafanya, lakini hapa nchini sidhani kama kuna mtu mwenye anatengeneza bioethanol.
Ingawa Alex ana wazo zuri, changamoto kubwa imekuwa fedha za kununua vifaa mbalimbali kurahisisha kazi yake. Amewahi kuwasilisha wazo lake katika shindano la wavumbuzi, akafaidi $2,000 huku akitumia mitandao ya kijamii kupata fedha zaidi. Kwa sasa matumaini yake makubwa yamesalia kwa wahisani. Wazo la Alex huenda likapunguza tatizo la taka ambalo linatatiza miji ya pwani ya Kenya kama vile Mombasa. Ikiwa sera iliyopitishwa itatekelezwa, basi Alex na vijana wenzake watapata fursa ya kuendeleza ubunifu utakaowawezesha kujiajiri. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu tugeukie dawati la sayansi na teknolojia. Baada ya kampuni ya Uber kufutiwa leseni yake mjini London, Uingereza, baadhi ya madereva katika jiji hilo wameanza kujiunga na makampuni mengine yanayotumia app ya simu za mkononi kuwaunganisha madereva na abiria ili kuendeleza kujitafutia riziki. Mwenzangu BMJ Muriithi akiwa katika chumba chetu cha habari amekuwa akifuatilia yaliyojiri.
Kumekuwa na hisia mseto kufuatia uamuzi wa London wa kufuta leseni ya kampuni ya Uber kwa madai kwamba kumekuwa na dosari nyingi katika utoaji wa huduma ya kuwaunganisha abiria na madereva na kwamba kampuni hiyo imekuwa ikikiuka sheria na kanuni za mji huo.
Kutoka tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2012, Uber imekuwa ikiwaunganisha abiria na madereva katika mji huo na kupelekea mabilioni ya dola kubadilishana mikono katika biashara ambayo pia imepata umaarufu mkubwa kwingineko duniani, ikiwa ni pamoja na miji mikubwa barani Afrika. Mukta Dukure pamoja na kutumia app ya Uber, pia anatumia app nyingine ya Bolt ambayo inashindana na hiyo ya Uber, na anasema kwamba alikuwa na wasiwasi wa mustakabali wa kampuni hiyo katika mji huo.
Yeah, I enjoy working for them, but I'm not sure what's going to happen because of the licensing, what's going on.
Nafurahia kufanya kazi na Uber, lakini sijui ni nini kitafanyika kwa sababu ya kufutiwa leseni yake na mambo yote yanayoendelea.
So I'm working with Bolt as well for that reason, just to be safe.
Kwa hivyo ninaendesha pia na kampuni ya Bolt ili kuhakikisha kwamba sibaki bila kazi ya kufanya.
Punde tu baada ya tangazo hilo, baadhi ya waendesha taksi katika mji huo ambao wamekuwa wakilalamikia ushindani unaotolewa na Uber walisema wanafurahia hatua hiyo. Huyu hapa Michael Steele ambaye ni dereva wa taksi.
I mean, I just think it's the right thing to do that.
Nafikiri ndicho kitu sahihi cha kufanya. Hawafai kurudishiwa leseni zao kwa sababu hawalipi kodi kama sisi waendesha taksi. Kwa hiyo nafikiri jambo sahihi la kufanya ni kutowarudishia leseni hiyo.
Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa zaidi ya miaka miwili kwa Uber kufutiwa leseni yake katika mji huo, lakini kampuni hiyo imesema itakata rufaa. Kwa sasa jumla ya madereva 45,000 wanaweza kuendelea kuwabeba abiria hadi kesi hiyo itakapoamriwa na mahakama, mchakato ambao huenda ukachukua miezi kadhaa. Kwingineko, daktari mmoja ambaye amebakisha miaka miwili tu atimize umri wa miaka 100 bado anaendelea kuwatibu wagonjwa na hata kuwafanyia upasuaji nchini Ufaransa. Daktari Christian Cheni alianza kazi hiyo mnamo mwaka wa 1951 ambapo anasema wakati huo ni dawa ya penicillin tu iliyokuwa ikitumika. Sasa akiwa na umri wa miaka 98 bado anafanya kazi na huwaona wagonjwa wake na hata kufanya upasuaji siku mbili kwa wiki, wengi wao wakiwa na imani naye ambayo wameijenga kwa miongo kadhaa. Daktari huyu anasema kamwe hajafikiria kustaafu.
La doctrine maintenant, c'est quand on a plus de 60 ans, on
Kwa sasa kuna nadharia kwamba ukiwa na umri wa zaidi ya miaka 60 basi wewe ni mzee.
nous embarque avec les vieux.
Unatarajiwa kufanya mambo yanayofanywa na wazee kama vile kucheza kadi, na siku inayofuata mchezo wa bingo au michezo mingine.
Alors, un jour, vous avez jeu de cartes.
Kwa mambo hayo yote utajipata kwamba umekuwa mpumbavu kabisa.
La fois d'après, vous avez le loto. Après ça, vous avez le sudoku.
Kwangu mimi ni bora kuendelea kuwa daktari.
Vous avez la journée.
Tangu aliposomea taaluma ya udaktari, Cheni amekuwa akipata mafunzo zaidi kadri teknolojia inavyobadilika, na sasa anatumia mifumo ya kisasa ya kugundua na kutibu magonjwa akiwa na tajriba kubwa ya somo la radiology. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Basi tunakutakia heri Dr. Cheni. Ni hayo tu mtazamaji, kwa nasi katika Duniani Leo. Muda umetutupa mkono na sina budi kukusanya virago vyangu hapa studioni. Naitwa Mary Mgawe na kusihi sana tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, me mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Valume sha Zambia.